Mwezi Septemba, vyombo vya habari nchini Marekani viliripoti mkasa wa kushangaza wa Ruja Ignatova, mwanamke wa Bulgaria anayetafutwa na FBI baada ya kuwalaghai wawekezaji kati ya dola za Marekani bilioni 4.5 kupitia sarafu yake ya mtandaoni Bitcoin na kisha kutoweka. Mpaka sasa hajulikani alipo tapeli huyu mkubwa wa kimataifa. Karibu kwenye simulizi hii fupi kumhusu Ignatova, tapeli wa pesa za mtandaoni anayetafutwa na FBI. Mimi ni Mohammed bin Yusuf. Katika simulizi hii utafahamu kuhusu utapeli wake mpaka kutoweka kwake. Sasa utapeli wake ulikuwaje? Mrembo huyu mwenye kushawishi watu wengi duniani alikuwa ni mhitimu wa chuo kikuu cha Oxford, hivyo ni tapeli msomi kwelikweli mwenye elimu kubwa ya fedha. Ruja Ignatova alizaliwa nchini Bulgaria na kukulia Ujerumani. Alisoma masuala ya fedha kabla ya kuzindua sarafu yake ya mtandaoni iliyoitwa OneCoin mwaka 2014. Aliwashawishi mamilioni ya watu ulimwenguni kote kuwekeza kwenye OneCoin, akiahidi faida kubwa itakayopatikana kwa kuwekeza kama ile iliyokuwa ikipatikana mwanzoni mwa Bitcoin miaka kadhaa iliyopita. Tajiri mrembo Ignatova anayejulikana na wengi kama Dr. Ruja alikuwa anafanya uhalifu alioficha kwa uelevu na akili kubwa aliyoipata katika chuo kikuu cha Oxford bila rekodi za mtandaoni ambazo ndio msingi wa sarafu halali ya mtandaoni kama Bitcoin. Wachunguzi kutoka Ujerumani na Marekani walipomchunguza Ignatova Oktoba 2017, alisafiri mapema asubuhi kwa ndege ya Ryanair kutoka Sofia, Bulgaria hadi Athens, Ugiriki na hakuonekana tena mpaka sasa. Kuanzia mwaka jana, uchunguzi wa Panorama umekuwa ukichunguza kuhusu kilichompata na ikiwa yupo hai. Jambo muhimu ni kujua ni nani aliye karibu naye ili ipatikane kufahamika tapeli huyo yupo hai ama amefariki. Hili ndilo swali la msingi. Unaweza kujiuliza kuwa amekufa ama yupo hai. Mkurugenzi mtendaji wa sarafu ya OneCoin Ruja Ignatova ndiye mwanamke anayesakwa zaidi na FBI. Aliiba mabilioni kisha akatoweka. Uchunguzi umebaini kuwa alikuwa na mlinzi anayejulikana kama Taki. Kulingana na mchunguzi anayeshirikiana na FBI aitwaye Reinhard, anasema kuwa Ignatova alikuwa mhalifu mkubwa kuliko watu wengi wanavyofikiri. Yaani kwenye utapeli mrembo huyu hana mfano. Hili lilibainishwa na nyaraka za Europol zilizovuja zilizoonekana na BBC ambazo zinaonyesha kabla ya Ignatova kutoweka mwaka 2017, polisi wa Bulgaria walijua uhusiano wake na Taki. Katika hati hizo, polisi wanashuku Taki alitumia mtandao wa OneCoin kutapeli fedha za ulanguzi wa dawa za kulevya. Unaambiwa kwamba huko Bulgaria Taki ni kama El Chapo au Pablo Escobar. Yeye na washirika wake wamechunguzwa kwa wizi na kutumia silaha, ulanguzi wa dawa za kulevya na mauaji, lakini hawajawahi kufunguliwa mashtaka polisi ama katika vyombo vyovyote vya serikali duniani. Ivan Hristanov ambaye mwaka 2022 alichunguza madai kwamba Taki aliendesha mtandao wa uhalifu kwa usaidizi wa maafisa, anasema Taki ni mzimu, huwezi kumwona. Utasikia tu habari zake ama unaweza kuzungumza na wasaidizi wake bila yeye kumwona, na usiposikiliza ama kukubali maombi yake ama takwa lake, basi unaweza ukapotezwa duniani kwa kuuawa ama kupelekwa sehemu isiyofahamika. Waandishi wa habari waliiambia serikali ya Bulgaria kuhusu madai ya maafisa wa fisadi, lakini haikujibu. Ofisi ya mwendesha mashtaka katika mji mkuu Sofia inasema haifichi uhalifu na watu ambao wametenda uhalifu. Taki sasa anaaminika kuishi Dubai ambako Ignatova alinunua nyumba ya kifahari na huko ndiko akaunti zake za benki zilipokea mamilioni ya dola kutoka kwenye ulaghai wa OneCoin. Ingawa haijulikani jinsi Taki na Ignatova walivyokutana au kama Taki alihusika na OneCoin tangu mwanzo, vyanzo vingi vinasema walikuwa na uhusiano wa karibu na alikuwa mshauri wa binti yake Ignatova.
Chanzo kimoja cha habari cha Bulgaria kilicho karibu na Ignatova kinasema kwamba huenda alimlipa Taki euro milioni 100 kwa mwezi kwa ajili ya ulinzi. Richard Reinhard, mchunguzi anayeshirikiana na FBI, anaamini huenda Ignatova amekufa, ingawa hajaona ushahidi wowote unaohusiana na kifo chake. Anasema ni kutokana na namna magenge ya madawa ya kulevya yanavyofanya kazi. Mwaka 2022 Ignatova aliwekwa kwenye orodha ya watu 10 wanaosakwa zaidi na FBI na bado yupo hadi leo katika orodha hiyo. Inaweza kuwa uvumi wa kifo chake ni ujanja wa kuwapoteza watu mwelekeo, kwa sababu watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya huwaga wanatumia mbinu za kujificha na wasionekane wapo wapi, huku wakizusha kifo ili kuficha ukweli kuhusiana na wao wanakopatikana. Lakini Reinhard pia anaamini FBI haiweki watu tu katika orodha kwa kujifurahisha. Wangemwondoa ikiwa kungekuwa na uthibitisho kwamba Ignatova amefariki dunia. Kwa maana hiyo, kwa sasa malkia wa sarafu ya mtandaoni bado anasakwa na hajulikani wapi alipo. Hii ndiyo simulizi fupi kumhusu Ignatova, tapeli wa pesa za mtandaoni anayetafutwa na FBI. Mimi ni Mohamed bin Yusuf, hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili upate simulizi zingine kama hizi kuwahusu matapeli, hata watu mashuhuri kutoka kote ulimwenguni. Asante na bye bye kwa sasa. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.